Nani anapisha mlango?
Mm.
Mi nikaamka hapo, nikaenda kuangalia.
Mm.
Kuangalia nikapata ni huyo madamu.
Mhm.
Akaingia kwa room yangu. Eh? Akaanza kunikelelesha. Eh?
Ah.
Ananiuliza nani ulikuwa unafanya nini hiyo?
Mm.
Nikamwambia hapana madamu, mimi nilikuwa naomba.
Mhm.
Eti ulikuwa unaomba?
Mm.
Nani alikwambia kwa hii nyumba kuna maombi? Naendelea.
Mhm.
Vile huyo mtu vile ametembea ameenda, nilifungua mlango wangu pole pole.
Mm.
Sasa unaona mimi nimekanyaga chini. Sasa nikaanza kumfuata nyuma pole pole.
Yeah.
Lakini sasa kuangalia, naona si yule ni madamu.
Mhm. Mhm.
Vile niliona ni yeye, nikasema hebu kwani yeye ndiye anakuwa anatembeanga kila siku na anaenda wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Macho sana nataka kuona ni nini inaendelea.
Mm.
Kuangalia vizuri sasa nashindwa, naona ni nyoka.
Nyoka.
Kidogo hivi amevaa nguo. Hiyo nyoka inabadilika inakuwa mtu.
Ah. Uwe.
Amevaa nguo.
Kai.
Sasa vile niliona ameanza kurudi, mi nilikimbia mbio nikaingia kwa room yangu.
Mm. Mhm.
Mi nikajifanya nilikuwa nimelala.
Yeah.
Tena kesho yake hivyo hivyo. Usiku nilikuwa nasikia vitu zinatembea saa 6. Ni kama kuna mtu anatembea na mfu anaenda mahali.
Mhm. Yeah.
Siku moja nilijaribu kumfuatilia, nilijificha kwa balcony.
Mhm.
Madam alienda vile alifika kwa gate, alibadilika na akawa nyoka.
Mhm. Mm.
Nguo zikabaki hapo na akapotea.
Na akapotea.
Lakini nikamwambia sikuwa nataka kukuambia juu unajua sasa wewe ni familia yao.
Mm.
Naweza kuambia nionekane mimi ndio mimi.
Unaharibia mtu. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Pia mimi naona uko poa, maisha saa ingine hata kwa vitu mtu amepitia ufai ufanane nazo. So mi naitwa Mercy, huwa naitwa Mercy, huwa naweza kusikiza story ya watu, nisikie venye wanaendelea, maana siku hizi watu wanapitia hali tofauti tofauti, na kupitia story yako inaweza ikafunza mtu mahali, imchanue, na wewe mwenyewe pia unajua kwa njia yote ile imekufunza pia, so itafunza mtu mwingine. So ningeomba utuambie unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Veronica Musyoka.
Mhm. Okay.
Nimezaliwa Ukambani.
Vero, maisha yako imekuaje? Maana tuko hapa for a certain reason, lakini kabla tufike huko hata mbele, tuelezee hapa growing up maisha ilikuwaje?
Mimi nimezaliwa kwa familia ya watoto 8.
Mhm.
Mimi ni mtoto wa 6.
Okay.
Kwa maisha itakuwa ngumu na itakuwa rahisi vile, lakini tunajaribu mpaka mahali tumefikia ni Mungu.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Changamoto zenye tulikuwa tunapitia kwa hii maisha, wazazi wetu hawakuwa wanajiweza vile.
Mhm. Mhm.
Sasa na si unaona watoto ni 8 na watu wanatakiwa kuenda shule, wanatakiwa wakule, wanatakiwa kuvaa.
Yeah. Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio ilifikia mi mwenyewe nilisoma nikafikia darasa la 8.
Mm.
Hapo ndio niliachia shule kwa sababu ya maisha ngumu.
Yeah.
Nikaamua sasa niende kujitafutia.
Mhm.
Nilitoka nyumbani nikaenda Nairobi kufanya kibarua ya nyumba kama mfanyakazi wa nyumba.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio nilienda nikafanya kazi.
Mhm.
Na hapo mahali nilikuwa nafanya kazi, hiyo familia ilikuwa na watoto 5.
Ehe.
Na hao watoto hakuna mwenye alikuwa, yaani wote walikuwa ni watoto wadogo sana.
Mm.
Wote inabidi uangalie kwa makini, wengine uwalishe, nini.
Mm. Mm.
Nilifanya fanya kazi hapo, lakini sasa ikafika mahali tukaanza kusumbuana na huyo bosi wangu.
Mhm.
Bosi ikifika mwisho wa mwezi, ukienda kumwambia akupee pesa, at least isaidie hata wadogo wangu nyumbani.
Mm.
Unapata sasa inakuwa ni shida, naanza kukuambia nitakupea, nitakupea, kesho inafika,
Mhm. Na nyumbani pia lazima waitishe juu wanajua uko kazi.
wanajua uko kazi vizuri sana.
Mm.
Sasa na mimi kulingana na maisha ya nyumbani, hiyo ndio ilifanya nitoke nyumbani niende kutafuta, at least nipate kusaidia wazazi wangu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa ikifika mwisho wa mwezi, ukiitisha pesa, bosi anakuambia ongoja, nitakupea, nitakupea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kesho ndio hiyo nitakupea, wiki inaisha, nitakupea.
Mhm.
Ile siku yenye atakuja kuamua kukupea, mshahara alikuwa ananilipa ngiri 5.
We.
Ile siku yenye atakuja kukupea, hawezi kukupea pesa zote.
Mhm.
Unapata anakupea ngiri 2 ama ngiri 3.
Mhm.
Na unajua mimi ni msichana.
Wasichana tuko na mahitaji bwana.
Niko na mahitaji yangu, nyumbani wanahitaji, tuko na wadogo wangu wako shule.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa akikupea hiyo pesa na amekupea ngiri 3, unaenda kupiga hesabu, unapata hesabu ingiani.
Mm.
Sasa unashindwa utafanya nini? Nikasema hapana. Wacha nipige plan B nikiwa hapo sasa.
Yeah. Mhm.
Hapo ndio nilianza kutembelea marafiki zangu hapo tukikutana na waelezea ile shida yenye napitia huko.
Mm.
Halafu chakula ukipika ni lazima wao wakule kwanza ndio wewe ukule.
Ndio we ukule. Haui.
Kwa hivyo sasa tuseme isipopaki utakaa hivyo.
Ehe.
Na wewe ndio umepika, wewe ndio umefanya kila kitu kwa hiyo nyumba.
Mm.
Nikaona hii maisha imekuwa ngumu.
Kuna shinda tu, shinda uliondokea nyumbani zinakufuata tu Nairobi.
Tena zinakufuata mpaka mahali huko, sasa unashindwa utafanya aje?
Mm. Mhm.
At least ungepaki nyumbani.
Yeah.
Juu sasa unaona hakuna faida.
Mm.
Nikaanza kuambia marafiki zangu mambo yenye napitia kwa hiyo nyumba.
Mhm.
Ndio wakaniambia wakisikia wataniambia juu sasa hao unajua ni watu wenye walikuwa wametangulia hapo.
Mm.
Na unajua mtu akitangulia mahali kama wamekaakaa, saa zingine unapata wako na connection.
Mhm.
Sasa wakaniambia in case wakisikia watafanya nini? Wataniambia.
Watakuambia.
Yeah. Sasa mimi siku moja nikiwa nimetulia tu hivi, nikasikia simu.
Mm.
Rafiki yangu mmoja alikuwa ananipigia. Nikashindwa, huyu amenipigia simu kwani anataka aje?
Ehe.
Ndio nikachukua hiyo simu. Akaniambia Felo mambo, nikamwambia niko poa. Akaniambia unajua kuna kazi imepatikana mahali, lakini ni mbali kidogo, unaweza enda?
Mm. Mhm.
Nikamuuliza wewe niambie tu ni wapi kwanza.
Mhm.
Akaniambia kuna kazi Mombasa.
Ui.
Nikamwambia na inahitajika lini?
Mm.
Akaniambia we kama uko na fare utaniambia.
Mhm. Yeah.
Alafu nifanye nini? Nikupeleke.
Mhm.
Kuna mama mwingine rafiki yake ndiye alikuwa amekuja sasa, in case akipata msichana waondoke na yeye.
Mm.
Nikamwambia okay sawa. Na ilikuwa imekaribia mwisho wa mwezi.
Mm.
Nikamwambia hebu nivumilie hizi siku mbili tatu, nione kama huyu bosi wangu anaweza nipea mshahara.
Yeah. Mm.
At least nipate hata kama ni fare.
Mm.
Akaniambia ni sawa. Mimi nikakaa kaa hizo siku, ikafika mwezi wa mwisho wa mwezi.
Mm. Mhm.
Nikaambia bosi nahitaji pesa juu nyumbani mama yangu anahitaji pesa.
Mm.
Anunulie hata wadogo zangu chakula.
Mm.
Sasa tena akaanza ile mambo yake.
Mhm.
Akaniambia niko na ngiri 3 hapa, lakini hiyo ingine nitakupea by next week.
Mhm.
Sasa nikashindwa hizi ni nini tena. Okay, juu sikuwa na hata wise, nikamwambia ni sawa.
Mm.
Akanipea hiyo pesa. Lakini sasa yeye hakuwa anajua kama hiyo pesa ni fare.
Mm.
Nataka kutoka hapo na niende kazi mahali kwingine.
Ehe. Aha. Lazima utumie ujanja.
Akanipea hiyo
Mhm.
Akanipea hiyo pesa. Mimi nikaendelea tu na kazi kama kawaida.
Yeah.
Kesho yake aliondoka akaenda kazi. Vile alienda kazi, na mimi nilifanya kazi yangu kama kawaida, nikamaliza, nikapika, nikaweka hapo, mi nikaondoka.
Mm.
Nikangoja ile masaa yenye ako karibu kurudi, nikatoka kabla afike.
Yeah. Mhm.
Mi nilitoka nikaenda mpaka kwa huyo rafiki yangu, tukaongea, nikapatana na huyo mama, tukaongea ongea, tukaongea ongea, akaniambia sasa, unajua safari ni kesho.
Mm. Ni kesho.
Nikamwambia ni sawa. Nikamuuliza sasa na hapo wanalipisha ngapi?
Mm.
Akaniambia hapo ni 10,000.
Mhm.
Nikafurahia nikasema Mungu amesikia maombi yangu.
Yeah.
Nikalala hapo, kesho ikafika, tukaanza safari. Tulienda safari, Mungu alitulinda njiani, tulifika salama.
Mm. Mm.
Na sasa hapo mahali nilienda, kumbe nilikuwa naenda kufanya kazi kwa mchungaji.
Hey, we. Ehe.
Sasa nilienda nikafika hapo, walinikaribisha vizuri.
Mm.
Huyo mchungaji alikuwa anakaa na familia yake, ako na watoto wawili
Mhm.
na bwana yake.
Ehe.
Huyo mchungaji alikuwa ni mama.
Ah. Mhm.
Sasa mimi nikaendelea tu na kazi yangu vizuri. Ikifika kama ni Sunday, tunaenda wote church.
Mhm.
Tunarudi, mi naendelea tu na majukumu yangu ya kila siku.
Yeah.
Sasa mimi siku moja nikiwa kwa rumu yangu,
Mhm.
sasa nimemaliza kazi, by the way ilikuwa ni usiku.
Mm.
Nimemaliza kazi yangu, nimeosha vyombo kama kawaida, nimeweka, yaani kila kitu yenye nilikuwa nafanya kwa hiyo nyumba nilikuwa nimemaliza.
Mhm. Yeah.
Nikawacha sitting room.
Mhm.
Vile niliwacha sitting room, si mimi nikaenda kulala. Mimi nikaenda nikaingia kwa room yangu.
Mm.
Before nilale huwa naomba.
Eh.
Sasa mimi nikaanza kuomba. Sasa vile nilianza kuomba, nilisikia nikiendelea kuomba nilisikia mlango umegongwa.
Mm.
Sasa nikashindwa, nani hiyo anagonga mlango na anasikia mtu anaomba?
Yeah.
Sikuenda kufungua. Mimi nikaendelea tu na maombi.
Mm. Mm.
Tena hiyo mlango ikagongwa kwa nguvu sana. Ikabidi niache kuomba. Unajua sasa unashtuka na ni kwa wenyewe huko.
Mm. Yeah.
Na huwezi kaa kichwa ngumu juu ni kwa wenyewe, lazima uende kuona ni nani anapisha mlango.
Mm.
Mi nikaamka hapo, nikaenda kuangalia.
Mm.
Kuangalia nikapata ni huyo madamu.
Mhm.
Akaingia kwa room yangu. Akaanza kunikelelesha.
Ah.
Ananiuliza nani ulikuwa unafanya nini hiyo?
Mm.
Nikamwambia hapana madamu, mimi nilikuwa naomba.
Mhm.
Eti ulikuwa unaomba?
Mm.
Nani alikwambia kwa hii nyumba kuna maombi?
Kai.
Unajua sasa mimi hapo nilishtuka. Sasa nikashindwa.
Ni makosa. Mm.
Sasa nikashindwa. Ananiambia hii nyumba mtu hutakiwi kuomba.
Mhm.
Na unajua vizuri sana hapo ni kwa mchungaji.
Mm.
Unajua sasa mimi hiyo kitu nilishindwa kuelewa.
Anakukataza maombi na yeye ni mchungaji.
Na yeye ni mchungaji.
Mm.
Sasa hiyo kitu sasa mimi nilishindwa, by the way nilishindwa kuelewa, sasa nikashindwa kwani nini inaendelea?
Mm.
Okay, nikamwambia sasa, akaniambia kama unataka kukaa kwangu uachane na mambo ya maombi.
Mhm.
Maombi ni kanisani na si hapa.
Yeah.
Okay, nikamwambia ni sawa. Akaenda.
Mm.
Mi nikaingia nikalala. Tena kesho yake tena nikasema maybe unaweza pata ni hasira alikuwa nayo ama alikuwa amekasirika, amekasirishwa na kitu fulani ndio maana alikuwa hivyo.
Mm. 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 Mhm.
Tena mimi kesho ikafika kama kawaida yangu, tena nimemaliza kazi yangu, watoto wamelala,
Mm. Yeah.
nimeenda kulala.
Mhm.
Tena nikaenda kuomba. Tena huyo madamu akakuja. Akaniuliza, nilikuambia aje? Huku nisikia vile nilikuambia kwa nyumba yangu hakuna maombi.
Mm. Mhm.
Mi sipendangi mtu mwenye anakuja kwangu na anakuja kuomba.
Mhm.
Maombi ni kanisani na sio hapa.
Mhm.
Nikasema sasa hapa kimeumana.
Mhm.
Nikamwambia basi ni sawa.
Mi nikalala. Lakini ikifika usiku,
Mm.
unasikia ni kama kuna mtu anatembea.
Mhm.
Mimi sasa hizo siku za kwanza kwanza nilikuwa nasikia anasema maybe unaweza pata ni mtu anaenda kwa kujisaidia nini.
Yeah.
Lakini sasa nikashindwa. Tena siku zikiendelea kusonga
Mm.
bado unasikia tu huyo mtu kila usiku.
Mhm.
Na hiyo masaa ilikuwa ni masaa ya saa 6.
Saa 6 usiku.
Kila saa 6 ya usiku. Ukiangalia simu kama leo, ukiangalia kama leo unapata ni saa 6.
Mm.
Tena kesho ukisikia hivyo ukiangalia unapata ni saa 6.
Mhm.
Nikashindwa kwa nini inaendelea huku.
Mhm.
Kila siku saa 6 hii ndio masaa unasikianga mtu anatembea. Unasikianga kuna hizi viatu za nini? Za ngongong.
Za wanawake hizi.
Za wanawake hizo, unaona vile akikanyaga vizuri na nyumba ni ya nini, ni ya permanent imeweka tiles.
Mm.
Nikashindwa sasa, nikaanza kujiuliza nini inaendelea.
Mm.
Mimi naingia tu nalala napotezea. Hiyo hali ikaendelea, ikaendelea.
Mm. Mhm.
Maombi hataki yafanywe nini.
Mm.
Kumbe siku moja sasa nikasema hapana.
Mhm.
Hebu niangalie nione nini hiyo inaendelea.
Mhm. Mhm.
Vile huyo mtu vile ametembea ameenda, nilifungua mlango wangu pole pole.
Mm.
Sasa unaona mimi nimekanyaga chini. Sasa nikaanza kumfuata nyuma pole pole.
Yeah.
Lakini sasa kuangalia, naona si yule ni madamu.
Mhm. Mhm.
Vile niliona ni yeye, nikasema hebu kwani yeye ndiye anakuwa anatembeanga kila siku na anaenda wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema hapana.
Mhm.
Hebu nitoke nyuma pole pole nione anaelekea wapi.
Mhm. Mhm.
Madamu alitoka pole pole, akatoka pole pole, akaenda. Mimi nikamfuata mpaka nikafika kwa balcony. Kufika kwa balcony nikamchungulia, anaelekea getini sasa.
Yeah.
Nikamwangalia, nikamwangalia, nikaona amefika hapo, anaangalia kando, anaangalia side nyingine, anaona hakuna mtu.
Mm. Mm.
Juu mimi nimejificha hapo, akatoa nguo. Sasa vile alitoa nguo, kuangalia vizuri, nikastukia hakuna mtu.
Mhm.
Na nguo zimepaki hapo chini.
Ah. Mm.
Nikashindwa na nilikuwa nimeangalia vizuri sana.
Mm. Mm.
Kwani ameenda aje? Na ukiangalia hapo chini ameacha nguo.
Yeah.
Akaenda. Mimi nikasema sitalala. Nitakaa hapo niona akirudi, niona atarudi aje.
Uone akirudi. Eh. Mm.
Mimi nikakaa hapo. Unajua ni usiku sasa kila mtu amelala. Mimi nilikaa hapo, nikakaa hapo.
Mhm.
Ikafika saa 8. Ilifika saa 8 nikapata amerudi. Kumbe akikuja sasa ndio nilimuona vile alikuja. Juu nilikuwa macho sana nataka kuona ni nini inaendelea.
Mm.
Kuangalia vizuri sasa nashindwa, naona ni nyoka.
Nyoka.
Kidogo hivi amevaa nguo. Hiyo nyoka inabadilika inakuwa mtu.
Ah. Uwe.
Amevaa nguo.
Kai.
Sasa vile niliona ameanza kurudi, mi nilikimbia mbio nikaingia kwa room yangu.
Mm. Mhm.
Mi nikajifanya nilikuwa nimelala.
Yeah.
Tena kesho yake hivyo hivyo.
Mm.
Hivyo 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 hivyo.
Mhm.
Sasa ikafika siku moja, shemeji yake akakuja.
Shemeji ya huyu mama.
Sasa shemeji yake.
Mm.
Sasa vile alikuja, na yeye alikuwa ni mtu wa maombi sana.
Mm.
Sasa by the way mimi nilifurahi kupata mtu mwenye na yeye anafanya nini?
Mm.
Anaomba.
Mm.
Sasa tukakaa hapo, ilikuwa inafika wakati ananiambia sasa tuombe nini?
Mm. Mm.
Tunaomba kama hawako.
Mm.
Sasa kuna siku moja tulikuwa tunaomba, bahati mbaya huyo madamu akakuja.
Mm.
Alitukelelesha juu ya kuomba.
Juu ya kuomba. Na huyu mama unasema alikuwa pasta.
Alikuwa ni pasta. Na tukiwa huko chachi hata huwezi jua kama ni yeye.
Mm.
Ni pasta wa ukweli.
Mm.
Sasa hiyo siku alirudi ghafla.
Mm.
Akatupata tunaomba nini? Alitukelelesha sana.
Sasa mpaka tukaanza kuulizana na huyu shemeji yake, kwani nini inaendelea?
Mm.
Lakini sikuwa nimeambia huyu shemeji kuna kitu nimeona. Si unajua sasa, unajua huyo sasa ni shemeji yake, sio kama mimi, na mimi ni mtu wa nje.
Mm. Mhm.
Ah, mimi nikanyamaza. Akakuja bahati mbaya akatupata tuko kwa maombi.
Mm. Mhm.
Madamu alitupigia kelele.
Hataki muombe.
Madamu aligombana.
Mm.
Mpaka sasa huyu shemeji yake akaniuliza, na huyu si ni pastor?
Eh.
Na mbona hataki tuombe kwa nyumba yake?
Mm.
Kumbe ni pasta, lakini hata hizi mali zake hakuzipata kwa njia ya halali.
Mm. Ehe. Mhm.
Hizo sasa ni kama hizo vitu sasa alikuwa amepewa na mashetani.
Mm.
Ndio maana hataki maombi kwa hiyo nyumba.
Mm.
Sasa mimi na huyo shemeji yake tukazikana, tukawa kitu kimoja, tukashikana tukawa kitu kimoja.
Mm. Mhm.
Sasa tukasema maombi hatutaacha, tutaendelea tu kuomba.
Mhm. Yeah.
Tuliendelea hivyo, na mkumbuke kuna kitu sikusema, huyu madamu chakula yake hakuwa anakula na sisi pamoja.
Eh. Hakuli na nyinyi kwa dining table.
Hapana.
Mm.
Chakula yake unamsafu, unaweka hapo, anakuja anachukua, anaenda kukulia kwa rumu yake.
Mhm. Mhm. Mm. Owe.
Sasa hiyo kitu ilikuwa inanisumbua sana.
Mm.
Sasa nashindwa, huyu ni mchungaji, ikifika ni wakati wa kukula hataki kukula na familia pamoja.
Mm. Yeah.
Anajitoa tu.
Ako tu maisha yake ieleweki.
Yaani ako tu maisha yake.
Mhm.
Na hiyo rumu yake hakuna mtu alikuwa anaingia. Sasa mimi nilikuwa nashindwa kwa nini inaendelea. Chakula anakulia kwa rumu yake.
Mm.
Hiyo rumu yake hata usafi anajifanyia mwenyewe.
Mhm.
Wewe fanya tu kazi kwingine, lakini rumu yake usiguze.
Mhm.
Hiyo mtakosana.
Mm.
Sasa nikakuja nikaambia huyo shemeji yake.
Mm.
Sasa shemeji yake vile alikuja akaniuliza, kwani mbona madamu hakuli na sisi?
Mhm.
Nikamwambia mimi sijui. Hata mimi naonanga tu hivyo, chakula yake unaweka hapa, anakuja anajipakulia, anafanya nini?
Mhm.
Anaenda kwa rumu yake.
Anaenda. Mm.
Sasa hapo siwezi jua ni kitu gani kinaendelea. Akaniambia ni sawa. Sasa siku moja huyu shemeji yake akaniambia, sasa tufanye nini? Tutachunguza tujue ni nini inaendelea.
Mhm.
Ndio ikafika sasa siku moja huyu madamu alikuwa ametoka, sijui alikuwa ameenda ushirika. Sasa na huyu shemeji yake akasema sasa nataka, akaniambia nataka tufungue hii rumu yake
Uwi. Hey. Eh.
tuingie ndani tuone nini inaendelea.
Mm.
Mbona hakuli na sisi na hataki mtu yeyote aingie kwa hiyo room.
Mm.
Mi niliogopa kwanza.
Mm.
Nikamwambia wewe kama unataka kufungua, wewe fungua.
Mhm.
Na wewe ndio utakuwa wa kwanza kuingia.
Mhm.
Akaniambia ni sawa, usiogope. Tuko na Mungu na huyu Mungu mwenye tunaomba atatusaidia.
Ehe.
Huyo mshemeji yake alifungua, akaingia kwa hiyo room.
Mm.
Kuingia alipatana na vitu zingine si za kawaida.
Mm.
Unashindwa kuelewa ni nini.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sitaingia hapo. Akaniambia ingia. By the way, tulikuja tukafika mahali sasa tukatafuta mpaka Bible, tulikuwa na Bible.
Ba ehe. Mm.
Sasa tuliingia nayo.
Mm.
Akaniambia ingia.
Mhm.
Hakuna shida, ingia tu.
Mm.
Kama ni shetani tutamshinda.
Mhm.
Nikaingia, tulipatana na vitu zingine. Kumbe hata hii chakula vile alikuwa anaenda kukulia kwa rumu yake, hakuwa anakula peke yake.
Eh.
Kuna vitu zingine analisha huko.
Ah.
Tulistuka na tukatoroka.
Mm.
Sasa wacha huyu pasta akuje. Alikuja na akaanza kupiga kelele. Sasa sijui alijua aje kama tuliingia kwa rumu yake.
Lakini alikuja na kelele.
Alikuja na kelele.
Mm.
Yaani alikuja anawashwa kai. Mpaka tukashindwa kwa nini inaendelea.
Alikuja na ubaya. Mm.
Akakuja akaanza kupiga kelele hapo nini nini. Na sisi sasa tunajifanya tunamwambia hakuna mtu ameingia kwa hiyo rumu yake.
Mm.
Madam alikasirika. Alikasirika yake yote.
Mhm.
Akagombana hapo, akagombana, hayo yakaisha, tukaendelea na maisha kama kawaida.
Mm. Sahii bado unakumbuka uliona nyoka.
Sasa
Mhm.
niliona nyoka.
Mhm.
Na ukumbuke sasa hapo sikuwa nimeambia shemeji yake.
Kuhusu hiyo kupatia kubadilika.
Sasa ndio nikaambia shemeji yake, unajua mimi kuna siku nimefuatilia huyu madamu.
Mm.
Usiku nilikuwa nasikia vitu zinatembea saa 6. Ni kama kuna mtu anatembea na mfu anaenda mahali.
Mhm. Yeah.
Siku moja nilijaribu kumfuatilia, nilijificha kwa balcony.
Mhm.
Madam alienda vile alifika kwa gate, alibadilika na akawa nyoka.
Mhm. Mm.
Nguo zikabaki hapo na akapotea.
Na akapotea.
Lakini nikamwambia sikuwa nataka kukuambia juu unajua sasa wewe ni familia yao.
Mm.
Naweza kuambia nionekana mimi ndio mimi mimi ni mbaya, mimi ndio naambia mchungaji.
Unaharibia mtu wao. Mm.
Sasa vile tulikuja hiyo vile tulikuja kuingia hapo, hiyo siku yenye tuliingia tukapatana na hizo vitu.
Mhm.
Ndio nilimwambia.
Mhm.
Akaniambia we, hata mimi sikuwa najua.
Yeah.
Nikamwambia sasa hivyo ndio kunaendanga huku.
Mhm.
Lakini yani hakuamini sana.
Mhm.
Aliniambia sasa hata yeye anataka kutime hiyo masaa.
Mm. Mhm.
Juu alikuwa ameniambia hata yeye alikuwa anasikia, lakini alikuwa anafikiria maybe ni mtu anaenda kujisaidia ama mtu anaenda kunywa maji.
Yeah.
Akaniambia sasa nikisikia leo nitafuatilia ndio nijue ni nini inafanya nini inaendelea.
Mm. Inaendelea.
Tulilala pamoja hiyo siku.
Mm.
Ilifika hiyo masaa ya saa 6 huyu mtu alitoka tena.
Mm.
Sasa huyo madamu mchungaji alitoka.
Yeah. Na bwanake alikuwa anakuanga wapi huu wakati?
Sasa mimi sijui bwana yake alikuwa anamfanya nini.
Mm.
Juu hakuwa anatoka na yeye. Yaani ni kama kuna vitu alikuwa anamrushia, huyu analala kabisa.
Oh. Mm.
Juu alikuwa anatoka peke yake.
Mhm.
Ndio hiyo siku ilifika tena mchungaji akatoka.
Mhm.
Vile alitoka tulimfuatilia nyuma pole pole na huyu msichana sasa, huyu shemeji yake.
Na huu msichana mwingine. Mm.
Tukamfuatilia nyuma, tukamfuatilia nyuma pole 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 mpaka tukafika kwa balcony. Tukifika kwa balcony, yes, ameshatoka nje.
Yeah.
Alifika kwa gate tena akafanya vile alifanya ile siku. Akapotea.
Mhm.
Nikamwambia shemeji yake, sasa umeona? Umeamini?
Mm.
Akaniambia nimeamini. By the way singeamini kama singejionea mimi mwenyewe.
Mhm.
Nikamwambia sasa hivyo ndio tunaishi. Sasa tulirudi tukalala. Kesho yake ilikuwa ni Sunday. Kesho yake ilikuwa ni Sunday, tuliamka. Huyo shemeji yake tulikuwa tunasaidiana na yeye kazi by the way, hakuwa mtu mbaya.
Mhm.
Tukaoga kunywa chai, tukaoga, tukaenda church.
Aui, hata huu mama. Hey.
Church anaendanga vizuri sana na akianza kuhubiri, huwezi jua kama ni yeye.
Mm.
Sasa sisi wenye tunajua, unaangalia mpaka unashangaa unasema we, kumbe hata shetani anahubiri.
Mhm.
Tukamaliza church, tukarudi nyumbani. Sasa tukiwa tumekaa na huyu shemeji yake, akaniambia sasa kuna rafiki yake.
Mm.
Huyu rafiki yake baba yake na yeye ni mchungaji.
Okay.
Sasa aniambia wacha nimpigie simu nione vile tunaweza pata anointing iombewe ndio tuone kama tunaweza shinda huyu shetani.
Mhm. Mm. Yeah.
Alipigia huyo rafiki yake akamuelezea, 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 akampea baba yake.
Mm.
Baba yake wakaongea na yeye akamwambia mahali anakaa na vile vituko zenye anaona kwa hiyo nyumba.
Mm.
Huyo baba yake juu alikuwa mchungaji akamwambia kuna anointing, na hiyo anointing ikiombewa, kama ukweli vile unasema eti huyo shemeji yako ni mchawi, hii anointing nitaiombea, nikiombea na mtafanya nini?
Mm. Mm.
Nikiombea nitakupea, alafu masaa ya kukula ikifika
Mhm.
Umake sure vile utafanya mpaka umake sure umemwekea kwa chakula yake.
Yeah.
Kama ni ukweli anaabudu shetani, atabadilika.
Mm. Mhm.
Na kama anaabudu huyu Mungu, hiyo nini haitamfanya kitu.
Hiyo anointing.
Hiyo anointing haitamfanya kitu chochote.
Mm.
Okay, huyu akamwambia ni sawa, wakapanga siku moja, akatoka akaenda akachukua hiyo.
Mhm.
Sasa sisi hiyo siku tukapika chakula vizuri kama kawaida. Alafu sasa kabla ikuje kufikia kwa hiyo anointing,
Mm.
huyu mchungaji alikuwa na watoto wawili.
Eh.
Hao watoto wawili sasa ilifika mahali mtoto mmoja mdogo akasikia vibaya.
Mm.
Vile alisikia vibaya, tulimpeleka hosi.
Mhm. Mhm.
Tukampeleka hosi, mtoto akafanyiwa vipimo, lakini hakuna ugonjwa yenye ilikuwa inaonekana.
Yeah. Mm.
Juu huyu mtoto joto ilikuwa juu, anashtuka nini, lakini mkifika hosi mnaambiwa hakuna ugonjwa.
Mm.
Sasa tukashindwa nini inaendelea. Juu sasa kama mtoto ana shida na huyu mtoto ukimwangalia ukweli, huyu mtoto ni mgonjwa.
Yeah.
Hata ukimwangalia tu hivi unasema huyu mtoto ni mgonjwa kweli.
Mm.
Tukienda hosi tunaambiwa hakuna ugonjwa.
Hai.
Tunapewa
Ule mdogo ni ule mdogo ama ule mkubwa?
huyu mdogo, tukapewa dawa ya joto, tukarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Vile tulifika nyumbani, huyu mtoto bado alizidiwa.
Mhm.
Vile alizidiwa tena tukampea hiyo dawa ya joto. Sasa umesikia hosi tumeambiwa hakuna shida, hakuna ugonjwa yenye inaonekana.
Yeah. Mm.
Tukasema sasa hatutarudi hosi, wacha tumpepee hizo dawa zenye tulipewa, tuone kama mtoto atakuwa sawa.
Sawa.
Lakini bado hii hali iliendelea.
Mm.
Lakini ukiangalia huyu mama yake ashtuki.
Mhm.
Juu sasa baba yake yeye muda mwingi alikuwa kazini, hakuwa anapatikana nyumbani.
Mhm. Yeah.
Masaa yake ya kurudi nyumbani ni usiku, kitu kama saa 1 hapo, 6 saa 1 hapo.
Mm. Mhm.
Huyu mama ukimwangalia ashtuki. Juu sasa kama mama mwenye anajua uchungu wa mtoto, hata hawezi kuambia tupeleka huyu mtoto hosi.
Eh. Mm.
Atampeleka yeye mwenyewe aenda ajue shida ya mtoto wake nini ni nini.
Ni gani?
Tukampea hiyo dawa nini, mama yeye ako tu na mambo yake ya kawaida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu mtoto tulimpea hiyo dawa, dawa iliisha, bado mtoto ana yani ako tu vile vile, hakuna dalili ya kupona.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Kama ni kushtuka anashtuka, joto bado iko juu.
Mhm.
Tena tukaamua kumrudisha hosi.
Mhm.
Ndio tulimpeleka hosi tena, tulienda daktari akatuambia huyu mtoto ana shida.
Yeah.
But kama mmesema akirudi nyumbani anaenda anasidiwa anakaa tu hivyo hivyo, wacha tumweke ward ndo tuone tutaenda aje, kama ni dawa tufanye nini, tumbadilishie.
Mhm. Tumpatie. Mhm.
Mtoto aliwekwa ward, tukakaa hapo karibu siku 3.
Mhm.
Vile tulikaa hapo siku 3, siku ya 4 sasa, kwa bahati mbaya, na ukumbuke huyu mama yake anakuja anamuona anaenda, anamuona anaenda.
Mhm. Mm.
Sasa
We ndo tuko na yeye.
na huyu shemeji yake sisi ndio tuko, yani kama mtoto ni wetu.
Mm.
Tukakaa hapo siku ya 4, kwa bahati mbaya ule mtoto alifariki.
Ui.
Hasa vile huyu mtoto alifariki, ikakuwa ni huzuni hapo, ni maombolezi.
Mm.
Wakafanya huyu sasa mtoto alifanyiwa nini? Hata huyu mtoto hata kufanyiwa postmortem,
Postmortem. Mhm.
wanasema eti hakuna ugonjwa. Ugonjwa ionekani.
Hata postmortem hii kuonyesha ati kuna shida yote kwa mwili.
Haikuonyesha shida yoyote.
Mm.
Sasa huyu mtoto alienda hivyo, tukahuzunika hapo, maombolezi, mtoto akazikwa.
Yeah. Mhm.
Huyu mtoto vile alizikwa, Tulirudi tu nyumbani, tulianza sasa ile maisha yetu ya kawaida, zile mashida zenye ziko huko, mara mchungaji hataki muombe, yaani hata hii kifo ya mtoto wake haikumshtua.
Mm. Mhm. Huu mama.
Yaani ako tu vile vile. Mtu mwenye niliona alikuwa ameshtuka ni bwana, lakini mama sasa, mpaka mimi mwenyewe nilianza kujiuliza, kwani huyu mama, huyu mtoto ni wake kweli ama ni wa kupewa?
Mm. Yeah. Mm. Ama ni wakupewa.
Juu kama mzazi mwenye umezaa lazima usikie uchungu wa mwana, uchungu wa mtoto, wewe ndio unaujua.
Mm. Mm.
Mchungaji anaendelea na maisha yake ya kawaida. Tulirudi tukakaa hapo, kazi ikaendelea tu kama kawaida, vituko ni zile zile, mara ni kutembea usiku nini.
Mm. Mhm.
Sasa hapo ndio tulikuja kusema na huyu shemeji, shemeji yake sasa, tukasema hapana, hii imezidi na tatizo ni nini?
Yeah. Mm.
Kama mama mwenyewe astuki, mtoto amegonjeka, hakuna ugonjwa, kama nyosi amepelekwa, alafu kwa bahati mbaya huyu mtoto ameaga.
Mhm.
Ndo huyu shemeji yake aliniambia niko na rafiki yangu.
Mm.
Huyu rafiki yangu baba yake ni mchungaji, hebu niongee na yeye, nimwambie anipe namba ya baba yake, niongee na yeye ndio nimuelezee,
Mhm. Oh, ule alikuwa anapigia anakuambia zile ile wakati. Mm.
ndio nione kama huyu baba yake anaweza tusaidia. Juu sasa tukiangalia huyu shemeji yangu mara hataki tuombe, mara hataki hii, na yeye ni mchungaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
By the way tulikuwa tunashindwa kumuelewa.
Mhm.
Ndio huyu shemeji yake sasa huyu msichana akampea hiyo namba, akaongea na huyu mchungaji.
Mhm.
Vile aliongea na huyu mchungaji, waliongea, akamuelezea, akamwambia siku fulani aende hiyo anointing.
Yeah.
Akamwambia siku fulani ukuje uchukue anointing, nitaiombea. Ndio sasa huyu shemeji yake akaenda.
Mhm.
Vile alienda sasa, alienda akamuelezea. Sasa mimi sikuenda, si unaona sasa mimi ndio nabaki nyumbani kufanya kazi za nyumba, unaelewa.
Mm.
Sasa hapo ndio huyu shemeji alienda, shemeji yake alienda, akakuja na hii anointing.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio akakuja akaniambia hii anointing,
Mhm.
baba mchungaji ameniambia vile tutaifanya.
Mhm.
Tutapika chakula juu sasa hata after hiyo kifo ya huyu mtoto wake baada hakuwa anakula na sisi.
Mhm. Ehe.
Baada anaenda kwa room yake.
Mhm.
Ndio akaniambia sasa kitu yenye tutafanya,
Mhm.
mchungaji vile alikuwa amemuelezea, tutapika chakula alafu na tutamwekea hii anointing kwa chakula yake, yeye atakuja achukue kama kawaida.
Mhm. Mhm. Kawaida.
Na kama yeye ni pastor wa ukweli,
Mm.
hii anointing haitamdhuru hata kidogo. Lakini kama yeye ni mchawi ama akuna nguvu za giza, hii anointing lazima ifanye nini?
Mhm.
Imdhuru.
Imdhuru. Mhm.
Sisi tulipika chakula vizuri, tukampakulia, sisi tukakula kama kawaida.
Mhm.
Vile tulikula, yeye alikuja akachukua chakula kama kawaida yake.
Yeah. Mhm.
Vile alichukua hii chakula akaenda kwa room yake.
Mhm.
Sasa kidogo hivi dakika kama 10 hivi
Mhm.
tulisikia sauti,
Mhm.
sauti yenye si ya kawaida.
Mhm.
Tukaulizana kwani hiyo sauti inatoka wapi? Tena akatoa hiyo sauti tena mara ya pili.
Yeah.
Ndio huyu mtoto wake mkubwa akauliza, si huyo ni mamu?
Mhm.
Tukasema hebu tukimbie tuone nini inaendelea.
Mm.
Ndio kukimbia kwa rumu yake, tukapata huyo mchungaji amegeuka amekuwa nyoka.
Mhm. Mm.
Ni mtu lakini ni nyoka.
Yeah.
Kai.
Amegeuka tena venye mlikuwa mnaona ule wakati.
Amegeuka amekuwa nyoka, mara unaona ni mtu, ngozi yake imekuwa kama ni ya nyoka.
Mm. Yeah.
Yaani ukimwangalia unaona ni nyoka kabisa, lakini ni mtu.
Ni mtu. Mm.
Tulistuka sana. Hata huyu mtoto wake alistuka akauliza kwani ni mamu ama ni nini? Sasa mtoto alianza kulia, kwani mamu nini imekupata?
Eh. Mm.
Mchungaji alipiga nduru hapo, kumbe hata bwana yake hakuwa anajua kama anaabudu shetani.
Mm.
By the way, hata huyu bwana yake alistuka sana. Sasa huyu shemeji yake alienda akachukua Bible. Sasa sisi tukaanza kufanya maombi hapo.
Bible.
Sasa tukasema hata tukiogopa tutoroke, hakuna mahali tutatorokea. Ni vizuri sasa tupambane na huyu shetani tuone kama tutafanya nini, tutamshinda.
Mtamshinda.
Tulianza maombi hapo, tulianza maombi hapo, tukaomba, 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 tukaomba kabisa. By the way, tulipigana na hiyo mapepo sana.
Yeah.
Juu yani alikuwa na yani sijui nisema aje, lakini tulipigana sana na hiyo nini, na hiyo mashetani.
Mliomba tu na huyu shemeji?
Na huyu bwana yake sasa. Tuliomba kwa hiyo rumu, tukaomba kabisa, tukaomba. Kidogo tukiendelea kwa maombi, kuna sauti zilikuwa zinatoka. Anatoa sauti zingine. Anasema niache, niache, niache. Alitoa sauti akatoa hapo, sisi tukiendelea na maombi, tukaendelea na maombi, tukimaliza maombi, tulipata sasa amekuwa mtu wa kawaida. Sasa vile alirudi normal,
Kwa hivyo bwanake pia alikuwa pasta. Ni venye mambo alikuwa amefanyiwa kitu ya kumfanya mjinga.
Sasa yeye hakuna kitu alikuwa anaelewa. Hata yeye alistuka. Tuliomba, lakini Mungu alimsaidia. Alirudi akakuwa sawa. Sasa ndio akaanza kusema vile alipata hizo mali zake, hakupata kwa njia ya halali.
Yeah.
Ndio maana hata hakuwa anataka kusikia mtu akiomba kwa hiyo nyumba, sijui nini, kwa sababu hizo vitu zilikuwa ni vitu za
Za shetani.
shetani. Mungu alimsaidia, alirudi
Na mtoto
akakuwa sawa. Huyu mdogo,
alisemaje kuhusu huo mtoto?
Huyo mtoto sasa ndiye alikuja kusema sasa wakati unaona tukiendelea na maombi, sasa ndiye alianza kusema hata yule mtoto wangu ni mimi ndio nilimtoa kafara, sijui nini. Kumbe yeye ndiye aliua huyu mtoto wake. Alikuwa amemtoa kafara. Ndio maana tulikuwa tunashindwa huyu mtu ashtuki. Yaani ako tu normal, mtoto wake amekufa, yaani ashtuki hata kidogo.
Yeah.
Kumbe yeye ndiye alikuwa ametoa huyu mtoto wake kafara. Na huyo mtoto wake alikufa tu hivyo, lakini na yeye Mungu alikuja akambadilisha.
Huyu mama akabadilika.
Akabadilika, akakuwa mzuri. Sasa na maisha sasa, maisha ikaendelea, by the way maisha iliendelea sasa vizuri kutoka hapo.
Nyinyi mlikaa huko bado?
Sasa juu alibadilika, mi nilikaa hapo, nikakaa hapo. Sasa wakati nilitoka hapo nikienda nyumbani, nikasema sasa sitarudi huko. Nilienda nyumbani, nikafika nyumbani. Juu sasa nilikuwa nime save save pesa zangu. Sasa nikasema kuliko kurudi kufanya kazi kama hizo na unapata changamoto sijui nini, unapitia mambo mengi. Mimi sasa niliamua kujipeleka shule.
Okay.
Nilitafuta course, nikaenda, na saa hii maisha yangu inaendelea vizuri.
Na huu mama kuendelea na kazi ya upasta. Ukiwa wakati before utoke ama ulimwacha tu akiwa bado pasta?
Hiyo sasa wakati hiyo maneno ilitoka, unajua sasa inabidi kama we ni mchungaji ama tuseme we ni kiongozi fulani, ukipatwa na makosa lazima usimamishwe kazi kwanza. Sasa mimi nikitoka hapo niliachwa kama amesimamishwa kazi ya uchungaji. Sasa na mimi nikatoka hapo, mi nikarudi nyumbani. Na huyu shemeji yake tulienda sasa, tuliacha kuwasiliana. Juu sasa kama mimi simu yangu ilipotea.
Yeah.
Ile hiyo line yenye nilikuwa nimesave juu sikuwa nimeshikia namba yake kwa kichwa. Ilipotea sasa, communication yetu ikakuwa hivyo ikaisha. Sasa mpaka kufikia saa hii sijui kama alirudishwa ama bado amesimamishwa. Sasa hapo sijui.
Wewe uliacha tu.
Niliacha amesimamishwa.
So ukaenda, wewe ulienda ukafanya course?
Mimi nilienda nikafanya course ya tailoring.
Na maisha yangu naona saa hii maisha yangu inaendelea vizuri.
Okay. Unawashonea nguo kuwashonea.
Nawashonea nguo, nasaidia familia yangu na wadogo zangu wanaendelea na shule.
Yeah. Okay. Acha nikwambie, isipokuwa maombi itatuokoa, hakuna kitu ingine. Kama hamngesimama na maombi Vero, hadi saa hii mngekuwa kwa minyororo ya huo mama.
Ni ukweli.
Hata hamkujua mpango zenye alikuwa nazo. Kama mtoto mwenye amezaa yeye mwenyewe akaenda delivery akasikia uchungu, alimtoa akamtoa kafara. Na nyinyi sasa mngeelekea wapi?
Wacha nikuambie, maombi ni kila kitu. Unaona kwa hii maisha, maombi ni kila kitu. Hata ukiwa na shida gani, ukimuita huyu Mungu, utafaulu. Huyu Mungu anasikianga maombi yetu. Na maombi ndio kifunguo chetu.
We pole pole sana, lakini kwa mwisho wa siku acha nikwambie ni ati kwa yote tunapitia kwa hii maisha tunajifunza. Maana ya muhimu ni umeweza kulearn from hiyo experience umepitia, ulifanya kazi. Hata saa hii I'm sure, hata ukiletewa nguo hapo kwa fundi na mtu, kuna mtu ambaye anaweza kuwa anakuletea nguo na hana uzuri, anakuja anakuletea na ako na nia yake ya kuangusha hii biashara yako ama ya kufanya nini, na huwezi jua. So kwa yote tu ni maombi. Kama ni hapo kwa kazi unaomba, kama ni nyumbani unaomba. So thank you so much kwa kuongea. Sijui kama uko na kitu ya mwisho ya kusema.
Mi sina mengi. Mi ningependa kuambia maombi ni ufunguo. Hata ukiwa na challenge gani, ukimuita huyu Mungu hawezi akakuacha. Tumtegemee huyu Mungu kwa kila jambo.
Okay.
Mbarikiwe.
Sawa sawa. Shukrani sana, ubarikiwe. Mungu azidi kukufungulia njia na uendee kumtumainia. Si unaona mahali alikutoa?
Yeah.
Haikuwa rahisi and I believe God kama umemwomba haezi akakuacha.
Ni ukweli.
Sawa, asante.
Amen.